فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى tajarrada uryanan walau kasiya, walau kana kasiya. Enyi ndugu Waislamu, ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika wiki zilizopita tulizungumzia husus ikhtiyari zauja wa zaujia, tulizungumzia ufafanuzi na uchambuzi wa kuteua mke na hata mke kuteua mume. Na tuliona katika aya maarufu Mwenyezi Mungu wale wanandoa waliokuwa imara aliwapa kilma cha zaujatun au zaujia, cha zaujun au zaujatun mar'iyya. Lakini tukaona ile ndoa ambayo haikuwa na taratibu njema, watu wake hawaelewani, basi kama ni mke ana matatizo alikuwa akiitwa mraa. Na nususi hizi zimerejea zaidi ya mara moja ndani ya Qur'an. Na mwanaume pia akaitwa rajulun, lakini akiwa ni mume bora basi huyu huitwa zaujun, hata mtume akiitwa zaujun. Na leo tutaishi na hadithi fupi ya Bwana Mtume, hadithun mu'jazul mabna walakinaha adhima almaana. Ni hadithi ndogo sana, lakini faida zake hazina kikomo. Hivyo niseme airuni adhanan saghiyan wa quluban khashi'a, mniazime masikio sikivu na nyoyo zingativu. Na kwa sababu hadithi hii ni ghali, wasma'uhu biadhani alqulub kabla adhani aljawarih, mwisikilize kwa masikio ya nyoyo kabla ya masikio ya maumbile. Linataidhu biha wa linaakhudhahu ibra, ili muaidhike nayo na nyote pamoja na mie tuchukue mazingatio. Na leo ukiondoka katika Ijumaa ya leo, ujue tumesoma hadithi hii Na imechambuliwa na utie nia kuitekeleza. Asa kheri insha Allah, kama tutakuwa pamoja nami katika tunayoshauriana na kunasihiana, kwa sababu dini ni nasaha. Anasema Bwana Mtume, ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Liman lillahi wa lirasulihi, kuanzia kwa Allah, kwa Mtume na kwa viongozi wa Waislamu na Waislamu kwa ujumla. Unapokuwa una maneno ya kuwaambia wenzio, ukipata fursa ndogo yatumie, kwa sababu ni amana. Na huu muda ni wakati muhimu sana, kwa sababu mmeacha shughuli zenu. Kwa hiyo mimi nitakuja kuulizwa siku hiyo kutumia fursa hii makama ya Bwana Mtume Muhammad, uliwaambia nini Waislamu? Na yale nitakayokuambieni kama yana kheri ndani yake, na bila shaka yatakuwa yana kheri, kwa sababu tutawanukuu wema waliopita salafu saleh, na hata nyie mtaulizwa mliambiwa nini na azma gani uliweka ndani yake. Hadithi inasema khairukum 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 li ahlihi wa ana khairun li ahli. Mtume anasema mbora wenu, mzuri wenu, kheri wenu. Na sisi hapa msikitini tunataka tumjue mbora wetu ni nani. Mbora wetu atakuwa ni imamu au ni mujawidu sauti alokuwa akisoma Qur'ani hivi sasa? Ni yupi mbora? Tunataka kumjua. Tuambie Bwana Mtume, khairukum khairukum li ahli, mzuri wenu ni yule atakayekuwa mzuri kwa mkewe nyumbani. Wa ana khairun li ahli, na mimi Muhammad nachukua namba moja, ama mimi ni mzuri sana kwa mke wangu nyumbani. Na akataja huquq, baadhi ya haki fulani fulani ambazo mwanaume ni lazima amtendee mke wake. Wanawake tuwahurumie Waislamu. Uislamu ulimkuta mwanamke ametupwa, amedhulumiwa, hajulikani katika dunia, ma hiya mutallaqa wa ma hiya mutazawija, ameachika au ameolewa. Alikuwa tubaa wa tushtara, akiuzwa na kununuliwa tu. Uislamu faharrara almar'a, ukampa hurriya, ukampa freedom mwanamke, ukamfuata kidogo kidogo. Faidha hiya bintan zawjatan thumma umman, alipokuwa binti wa watu, Uislamu ukampelekea sheria zake na taalimu zake, akafikia stage akawa mke wa mtu, na baadaye atakuja kuwa mama wa mtu. Ulama wanasema laqad iktashafna, tumefanya uvumbuzi, mwanamke na mwanaume wakikutana wakiwa wamependana, basi mara nyingi sana upendo wa mwanaume unaanza 100%, lakini upendo wa mwanamke unaanzia 0%. 0% ni mtu hapendi mpaka umshawishi, umpe maneno mazuri na mahari, umpe na sadaka ya kumwoa, ili angalau umraghibishe mwanamke. Lakini akikubali, kila uchao maajabu, upendo wa mwanaume unaporomoka, lakini upendo wa mwanamke unaongezeka kila kukicha, hadi inafikia steji wa mwanamke unakuwa 100%, miatin ala mia, lakini upendo wa mwanaume hatimaye unakuwa ni zero ya hali ya juu sana. Kwa hiyo mwanamke anapenda, na hili neno mapenzi ameyaumba Mwenyezi Mungu, yeye ndo muallafatil qulub. Mwenyezi Mungu ndo anaunganisha nyoyo, na mapenzi ni jambo kubwa. Hata yeye akasema, man yartadda an dini, mtu akiacha dini ya Kiislamu, fasayati llahu qauman, Tena ametumia sini tanfisi liyufidu taqrib, wala sio sini taswifu liyufidu tab'id. Hakusema atakuja kuleta watu, anasema muda mchache ataleta watu wengine, yuhibbunahum wa yuhibbuna. Kazi yake mapenzi tu, Mungu awapende na wao wampende Allah. Mapenzi ni ishara ya Allah kuwepo. Sasa mwanamke anapenda sana, lakini wewe unamjeruhi sana mwanamke. Hembu leo hutuba nyingi zinaelekea kuwasema wanawake. Hembu leo tujiseme sisi wenyewe ili tujirekebishe, kwa sababu tuna mapungufu makubwa. Tumezoea kusema mwanamke ni mtu dhaifu katika jamii, lakini wanawazuoni wanasema mwanamke ni mtu ambaye ana nguvu nyingi sana, ana pawa, na pawa yake ipo katika kupenda, kwa sababu kupenda kwake ni kwa kweli kabisa. Nasema yule mke unayemjeruhi kwa kumtia makofi, kwa kumtishia talaka, kwa kutokumpa hela za matumizi, hukuijua thamani yake na unamdhulumu, na kesi hizi zitajibiwa siku ya Kiyama. Upendo wake mkeo anaokupenda, wanasema upendo wa mwanamke ni sawa na geti la chuma. Geti hilo likawekewa drili na nondo, kisha ikachukuliwa bolti zikafungwa na spana kubwa kama pipe lens, zikataitiwa. Upendo madhubuti, akipenda amependa kweli mwanamke. Lakini upendo wa mwanaume ni dhaifu, ni sawa na solution tape ya kubandika tu, hata mtoto anaweza akaitoa. Huu ndo upendo wa mwanaume, na ndo maumbile, na ndo saikolojia, na ndo counseling yenyewe. Bimaana, kwa mfano mzuri, ala sabili mithal, upendo wa mwanamke ni sawa na zile simu za zamani zile, ukiingiza laini ya Tigo, Airtel haikubali. Lakini upendo wa mwanaume labda kama simu za Mchina, ukiweka Tigo haya, ukiweka Voda haya, mara nyingine ukaweka laini nne. Ndio maana Allah asema fankihu ma taba lakum, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba. Penda penda ovyo wewe, basi anza wawili, watatu, hata wane. Wa in khiftum alla ta'dilu, ukiogopea pancha zako na uadilifu wako, fawahida. Tena ukiingia katika lugha, muda hatuna hiyo fawahidatan, kana kwamba Mwenyezi Mungu anakuonea haya, kwa sababu hata huyo wahidatan la tutiqu dha, umwezi hata huyo mmoja. Ndio maana sisi tunaambia wanawake msikatae hawa mabwana kuoa, kwa sababu 99% sawadu a'dham, kundi kubwa la wababa wenye mke mmoja wanazisaliti sana ndoa zao, illa ma rahima rabbi. Na huu ni ukweli usiopingika. Mwanamke anaweza kwenda kusoma Ulaya huko hata miaka 10, wallahi, na asiguswe, kwa sababu kuna mtu anampenda, kampromise wataoana. Lakini mwanaume dhaifu, kamwezi kamoja tu tayari ashakuwa na mchumba mwingine, na huku na huku, hana ahadi mwanaume. Tena fursa hii wanawake wapelekewe meseji hii, wasituamini. Mwanaume haaminiwi. Kutuamini wao kivipi? Kuna mtu anaitwa shaghala, house girl. Huyu house girl huyu anayumbisha sana ndoa, kwa sababu mwanaume upendo wake mdogo wa tepu, kama nilivyosema, atakuwa house boy, mke hawezi kuisaliti ndoa. Lakini house girl, hati taam, mke wangu niletee chakula, mke anamwambia house girl, mpe baba chakula, mpe na maji ya kunywa. Tena mke wangu niletee nguo, mchukulie baba singlet mpelekee. Tena tutoke supermarket nikachukue matumizi, sijisikii vizuri, nenda naye huyu. Wanawake wanajisahau sana kuwaachia waume zao, wadogo zao, mashemeji zao, Mashoga zao, hili ni kosa la jinai sana, limeonwa na limeonywa. Mara nyingi baba huyu kila kitu anahudumiwa na hausigeli, anatizama kuliani kwake na kushotoni kwake, la yara ahadan, haoni yoyote. Anampa hausigeli 10,000, ambia amsike hazi, kamata hii ya matumizi yako na mshahara nitakuongeza, lakini usimwambie mama yako. Na huyo anaoyafanya pengine ni mtu wa dini na ni nyumba ya sunna. Ndio Mungu alipotuumba. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Ndio maana Mungu asema hata macho tu sisi tusitizame, ndio tunaondoka hivi. Hausigeli atapokea shukran, afwan, thanks a lot, asante bosi wangu. Kesho tena kamata hii, asante tena, ile asante ya kijijini mpaka inhina, mpaka anainama chini kwa kushukuru, anaona anampenda. Kila siku shukran, afwan, shukran, afwan. Tahamaka, ujauzito umetokea. Mama atahamaka, hizi habari usituletee nyumba yetu ya dini. Nikikutuma gengeni, kumbe una mambo mengine. Inshallah kheri, mume wangu akirudi kazini takuondosha kwenu ukajifungue kwenu. Hili sio tumbo la gengeni, humu humu ndani linahusika hili tumbo. Na baba akirudi anaambia baba, umeona? Na baba huu hutia taukidi na taayidi, huu ujinga huu. Hasa kama ni baba anayevaa miwani zile za mkwara mkwara, ataishusha miwani chini. Huu ujinga huu hawezi kututia aibu sisi watu wa dini bwana. Ataondoka, lakini baadaye anazunguka kwa nyuma, anamwambia isma'i wa balligh, sikiliza haya, mwache akutimue, lakini mimi nimezunguka, nishazungumza na dalali tayari, ashanipatia chumba Ilala. Ukitoka hapa wewe utakwenda kukaa tu pale, alafu takuja kule, mambo yanakwenda kuendelea. Wanaume dhaifu sana. Ndio maana Mtume akatufundisha, yeye ni mwalimu wa dini, alikuwa hapendi kumkabili mwanamke kumjibu masali, akifundisha waume zao kisha wapelekee wake zao. Naam, wanaume ni watu dhaifu sana. Wanawake wana kheri nyingi. Kuna mambo matatu, au kwa lugha nyingine kitaalamu, kuna njaa tatu anazo mwanamke. Kila anayeoa, au maneno haya ninayoyasema sasa, anayetaka kuoa hivi sasa atapata faida kwayo, na yule ambaye tayari yupo ndani ya ndoa atapata faida, na hata alooa zamani achukue maneno haya ambayo tunanukuu wema waliopita. Mkeo uliomwacha nyumbani baada ya kujua anapenda kweli, basi kila mwanamke ana njaa tatu. Na nani wa kumshibisha njaa hizi? Ni wewe baba. Na yoyote atakayemshibisha mkewe hizi njaa, mpaka unajua maana ya njaa, njaa, njua, njaa. Hata nafsi zetu Mungu alizituletea mtihani wa njaa, akaleta mwezi wa Ramadhani. Mtu akikosa chakula, akipita pahala asubuhi hajala, mchana hajala, jioni akapita pahala wanapika, wakimkaribisha hakatai, japo atasema ah, nimeshiba lakini wacha nitakula kidogo tu. Akala kwa sababu ya ile njaa, akala sehemu isiyokuwa sahihi. Wallahi anshudukum billah, na mimi nikuwapieni kwa Mwenyezi Mungu, wake zenu wana njaa, na hii njaa msipowashibisha nyie, watatafuta pahala pakula njaa hii, na kila atakayekamata huyu atakuwa ni mbora alioelezewa na Bwana Mtume Muhammad. Ni njaa zipi hizi? Tatu. Njaa ya mwanzo ya mwanamke, mwanamke utakapomuoa kajitoa kimasomaso, anakuja kwako, hajui utamlaza chini, hajui wazazi wako wakoje, hajui mwili wako ukoje, kaja tu bila kuuliza kakubali. Basi mwanamke ana njaa, na njaa yake ya mwanzo, mwanamke anahitaji true love, mwanamke anahitaji hubban jamma, mwanamke anahitaji kupendwa. Mwanamke hii ndio shida yake, kupendwa. Ufanyeje ili uwe umempenda mkeo?
Mpaka mke aseme amin, nimependwa. Ufanyeje? Maanake kuna vitu viwili, kuna kuhudumikia na kupenda. Hapa wanaume tunachanganya. Mara nyingi mwanamke alalamika, huwa la yuhibbuni abadan, hata nipendi mume wangu, na wewe unatoa macho, hana shukurani huyu. Nilikuwa nimemtafutia gari tena la mkopo atembelee, alikuwa ataka biashara, nimempa milioni 10, sasa nimemjengea nyumba Chanika huko, nimpendeje? Ama hakika wewe unahudumia bado hujapenda. Responsibility ni yako, hayo ni majukumu yako. Kwani wewe hujagundua mtu kampa mtu ujauzito kisha akazaa mtoto wa nje, akaenda mwanamke ustawi wa jamii kushtaki, kanizalisha hudumii, wewe utapeleka pesa. Sasa ukienda kuhudumia ndo unapenda? Ni out of love, unatoa bila kupenda. Kwa hiyo msione kuhudumikia ndo nimependa, bado hujapenda wewe. Hata watoto, baba hatupendi, asema nimewawekea wana school bus, wanasoma international school, niwapendeje? Bado hujawapenda. Mwanamke kupendwa kwake ifrighi alwaqti ma'aha, ni kutoa muda wako pamoja naye. Mwanamke anahitaji wakati wa Islamu. Hiki ni kitu ghali kwa mwanamke, ni kitu muhimu sana. Sisi tunatoka saa 12 asubuhi, unakuja Shauri Moyo kuuza spare, unaondoka saa 4 usiku, na ukirudi huendi nyumbani, unaenda mpirani au maskani ya kahawa. Na kama utaenda nyumbani, unaweza kuanza kufungua FB, unaanza kuchati au kwenye kompyuta. Kuna watu haya mambo ya mke na mume hawana haja nayo. Mwanamke mpe muda, na miongoni mwa kumpa muda ni out, toka naye, ni haki yake hiyo. Mtume alitoa muda kwa Sayyidatna Aisha al-Kubra, naye uwanjani, akatoa muda tena akaenda kuoga naye Bwana Mtume Muhammad. Hata ukimuoa, Mtume asema kama ni bikra mpe siku 7, mpe muda, kaa naye hizi siku 7. Kama ni thaib kishaolewa, mpe siku 3. Sio anaolewa leo ushaanza kusambaratika, na mpe muda. Mwanamke anajisikia fahari pale unapotoka naye. Akaulizwa na shoga yake, man hu, hey, huyu nani? Huwa zauji mariya, huyu ni mume wangu. Akapongezwa, shukran, asante asante, haya Mungu aku. Basi anajisikia burudani. Kwa nini tumpe muda? Tumeshawahi kusema kwa siku moja mwanamke anazungumza maneno 20,000, mwanaume anazungumza maneno 6,000. Na katika maneno ya mwanamke hakuna point hata kidogo, ni porojo. Na wanaume wengi hawataki kusikia porojo za wake zao, wanataka point. Lakini ulama wanasema mwanaume bora kabisa ni yule anayetoa muda maalum kusikiliza porojo za mke wake, kwa sababu usipotoa huo muda, wapo watu watautoa muda kwa ajili ya mkeo. Wanasema mwanaume atakapokula akitenda tendo la ndoa, basi huwa anatoa sumu mwilini mwake, na akiwa hatendi tendo la ndoa, mwanaume anaweza akawa kisirani au akawa mgonjwa. Wapo watu fulani alikuwa haishi kuumwa, lakini tokea tumpe mke au tokea tumpe mume, hii ni uzima mkubwa. Na mwanamke ana sumu mwilini nyingi, kadri anavyozidi kula anaingiza sumu. Iktashafna, tukagundua tena sumu za mwanamke mwilini zinatoka kwa kuongea sana na kusikilizwa sana. Kitaalamu wanasema mwanamke anayezungumza fact point kila saa. Wapo wanawake, mimi sitaki kuongea ongea sana kama Waswahili kwa sababu wamesoma, wanasema huyo ana upungufu wa akili. Mwanamke kila kitu ni point. Ukiuliza tu inshallah tutajenga, inshallah tutasomesha watoto, point. Wanasema mtimilifu ni yule anayepata muda wa kusikilizwa na kuongea sana, aongee sana, kwa sababu akiwa haongei sana mwanamke, athari anazozipata wanasema anaweza akawa kisirani, akawa kiburi, akamchukia mtu bila sababu, akanuna hovyo, bali ikawa too much mpaka mzunguko wake wa hedhi ukaenda vice versa, kwa sababu hakupata mtu wa kuzungumza naye. Wewe ndo tabibu wake. Ilitokea Kenya huko, Mama wa umri miaka 63 kishazaa, ana watoto mainjinia nje ya nchi ya Amerika, Thailand na wapi na China, wamefanya mambo makubwa. Kaachiwa urithi na mumewe, sababu zote za raha wanazo katika nchi yao. Anakwenda kazini bibi yule, akirudi anafunguliwa geti na mlinzi. Lakini cha ajabu, yule mama miaka 60 na akaja kuolewa na kijana mdogo wa miaka 20. Ama watoto walihamaki. Anasema ukijua kiama ndo hichi. Umekosa nini mtu mzima we uliokosa haya? Hasa ulichokosa ni nini? Ukitaka chochote si tunakupa. Umekosa nini mama? Kababa kadogo kama haka tunaweza tukakaita kababa sisi haka. Mama akasema, mmeuliza swali kubwa sana. Laqad sa'alta an adhim. Nilichokosa mimi nimekosa upendo, nimekosa mtu wa kunipenda. Maneno mazuri kwa mwanamke ni ghali, yana thamani kuliko hata nyumba ya almasi na dhahabu. Nataka mtu wa kunipenda, nikirudi kazini anikemee, umechelewa wapi? Ulikuwa wapi? Mwanamke anataka kupewa muda kuzungumza naye, kukaa naye. Hii ni njia ya mwanzo. Kachukue time leo, kaa naye, zungumza naye, toka naye mke wako, si umemuoa? Kitu cha pili, mwanamke anahitaji care, anahitaji umjali mwanamke. Ndo pale Mtume katika hadithi akasema, kumjali kwenyewe, mvishe pale unapovaa wewe, mlishe pale unapokula wewe. Mwanamke anahitaji kudeka. Katika kumjali, angalau ukarudi nyumbani ukamshika mkeo, mbona joto limepanda, vipi unajisikia? Anajisikia homa, hebu niletee paracetamol pale anywe huyo. Kamchukulia dawa, ukamsimamia zinywe, mimi siwezi. Anaweza, lakini anataka kudeka kidogo. Wanasema kudeka sio kazi, lakini kazi kumpata huyo darueshi atakayemdekeza. Analetewa vichipsi, ana homa, utakula huli? Mimi bwana siwezi, basi nitakusaidia zisiharibike. Ndio anazila hivyo, hamna hata kumbembeleza. Ukimpigia mkeo simu kutoka kazini, halo mama fulani, kisha kunywa dawa? Ndiyo, nipe huyo binti yako niongee naye. Kala dawa, kanywa uji, haya basi. Wallahi halijaisha lile, atanyanyua simu atapiga kwao, baba fulani kanihimiza ninywe dawa, mashaallah, atakupenda. Na huko ndo kumroga mwanamke kwa kheri. Mpe chochote kidogo, inshallah kheri. Mkeo ukamnunulia sketi ya bluu au nyekundu, akitoka nayo barabarani akaulizwa na wanawake wenziwe, minaina laki hadha, hai baibui nzuri umepata wapi? Amenunulia mume wangu. Hata yule anayemuuliza anapata ghera na anapata wivu na hasadi mambo yao, kwa sababu tabia zetu, Mungu atusamehe. Ukimwona mwanamke ana smartphone, ana iPhone, ana simu nzuri, ukimwona mwanamke nywele zake nzuri, hajapendezeshwa, wanajipendezesha. Ukimuuliza kitenge hiki umetoa wapi? Nimeuza ndizi. Wanateseka sana hao wanawake. Mtume hakusema hivyo. Na wanaume wanajisahau. Akimpata mke ana kijishughuli chake, basi anasahau kila majukumu yake. Huku ni kumdhulumu mwanamke. Mbegu ya tatu, Israel hubbu tahsudul hubb. Ya mwisho, anahitaji security mwanamke. Mwanamke anahitaji ulinzi. Uwe mkali angalau kwa dada zako. Kabati la mke wangu limefunguliwa bila ruhusa yake. Kitenge umechukua hujamuomba, rudisha. Naomba mumheshimu, huyu ni wifi yenu. Mwanamke anajisikia faraja, ananilinda. Unamkuta mtoto wa watu na hijabu zake kasemwa, katukanwa, vyumba vya kupanga, anakushtakia, anajua we ndo mlinzi wake. Baba fulani leo amenisema, umezidi, usiniletee mashtaka, ilikuwa wakupige hasa. Mwanamke anahitaji security. Mwenyezi Mungu atujalie wanaume tusiwe na mioyo ya kijabari ndani ya ndoa zetu. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairun li ahli, au kama qala alayhi salatu wassalam. Wa qala azza min qailin alim. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim wa min ayatihi An khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallah, ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريك أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، ولا جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي أمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وصلوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أعز وأجل وأكبر وأقم.